Kila la kheri mali mashi. Ni nani awezaye kuzuia takadiri ya Allah juu ya mipango ipangayo katika maisha yetu hapa duniani? Ikiwa hayupo, basi ni vyema pia kukubali utashi na maamuzi yako. Kichanga kinapoanza kuota meno kupitia kwenye maumivu makali na hata kuugua homa zinazotia simanzo wazazi wake, funzo lililopo hapo lazima yawepo maumivu kabla ya faraja ya kuota meno haijatokea. Ndiyo kukua huko. Mtoto yule anapoota meno yakapamba kinywa chake na kuanza kutafuna chakula akipendacho, wazazi wake hugubikwa na furaha mzo mzo na hata kusahau karaha za kukosa usingizi wakati wa kuuguza. Wazazi na walezi wanajua tabu wazipatazo mtoto wakati anahangaika kusimama dede au kuanza kupiga hatua tete, kutembea. Anapata madhila kadiri yake ndiyo achape mwendo kwenda. Hayakwepeki haya tunapokuwa ndio mifano halisi hata katika maisha yetu ya kutarazaka hapa duniani. Agano lako la wema ulilolifanya ni mawaidha kwa uliowaaga na labda huko uendako. Najua limedhihiri katika nafsi zenu, pia halijaishia mashavuni tu, na Mola awaongoze. Mtangazaji mwenye kipaji, hata unapoamua kuficha mfukoni, wewe ni karabai imulikayo usiku wa kiza cha bamvua baharini. Hivyo samaki walengwao watafuata mwanga na kuingia nyavuni tu. Wewe ni karabai na sisi ni hadhira yako, ni kama samaki tunaosubiri mwelekeo wa huo mwanga tuufuate. Najua kwenye kuaga kuna shira na shubiri, lakini lazima maneno yatamkwe ili kutimiza agano. Bas, hapa naambatanisha shairi la kuaga kutoka kwa Hamza A. Mohamed. Wakati anawaaga jamaa zake, alipiga kifua akaandika shairi lifuatalo: tumekuwa marafiki wa kufa na kuzikana, tulogawana riziki wala hatukunyimana, hasa wakati wa dhiki daima tulifana. Hata hivyo yote tisa kumi mimi naondoka. Kaoneshe kipaji chako, kathibitishe uungwana wako, katimize majukumu yako, na kutakia heri na fanaka kwenye kituo chako kipya cha kazi. Allah azidi kunawirisha ubunifu na kipaji chako. Mimi ni mtazamaji mkubwa mkubwa sana wa Kishki Online TV. Nasubiri kutazama maujanja yako ewe kijana. Hii ni simulizi kutoka kwa Abu Ishmael, nami ni Kijoka Kidogo, maiti ya ajali. Ni kuache na msemo usemao, usitamani meli wakati huna baskeli, utapata mushkeli. Mungu mwite nduli. Alhamdulillah, nenda mashi, nenda kafanye kazi kaka.